Habari, kwa majina naitwa Kalebu Gwalugano, mimi ni mwanzilishi wa Ghala. Leo tupo hapa kulaunch mfumo wetu ambao umejikita kurahisisha jinsi wajasiriamali wanavyofanya biashara. Mfumo wetu sisi unatumia teknolojia ya akili unde kuwasaidia wafanyabiashara kujibu meseji zao za WhatsApp. Kwa mfumo wetu sisi, akiwa nao mfanyabiashara akiwa WhatsApp, sio lazima yeye awe muda online muda wote kujibu maswali ya wateja. Mfumo wetu unaweza ukajibu maswali ya wateja, unaweza ukapokea order, ukapokea malipo, unaweza ukaita hadi Bolt, unaweza ukatoa receipt za EFD. Yeah, kwa hiyo tuko hapo kulaunch huo mfumo wa Ghala.
Okay, labda unaweza kutuambia ni kwa namna gani huu mfumo utaweza kusaidia hawa SMEs, hawa wafanyabiashara wadogo na wakati, namna gani ambapo mfumo huu utaweza kuwasaidia?
Mfumo wetu unaenda kuwasaidia sana kusave muda na kuongeza efficiency ya operation zao, kwa sababu imagine mfanyabiashara amefanya zake ads na wateja kama 1000 anakuja, alafu anaweza aweze kuhudumia kwa wakati mmoja. Kwa mfumo wetu sisi, mfanyabiashara sio lazima awe online muda wote kujibu haya maswali. Kwa unakuwa unajibu maswali, unapokea order, unatuma picha, unatuma receipt, kwa kiasi kwamba kitu ambacho mfanyabiashara ibidi atumie kama masaa 2, mfumo unaweza ukafanya ndani ya dakika 10 mwenyewe, yani hata dakika 10 hazifiki ushamaliza kila kitu.
Na tumeona pale mmezungumzia kuhusiana na kwamba imekuwa integrated pia na mfumo wa Bolt.
Ndio.
Hii imekaaje sasa? Hebu tuambie.
So inavyofanya ni kwamba kwa sasa hivi mfano una mtu ameku DM WhatsApp, watu wawili ameku DM WhatsApp, wote wanataka delivery, alafu una app moja ya Bolt. Ukiwa na app moja ya Bolt, huwezi ukawaitia Bolt wote wawili, inabidi usubirie mmoja amalize, mwingine aje ndio muitie naye Bolt. Kwa kupitia mfumo wetu sisi, wewe sio lazima uite Bolt. Kwa mtu akifanya tu order yake, akichagua delivery, akika location, mfumo unaita Bolt yenyewe na una manage ile delivery. Sio lazima akulipe sasa wewe Bolt, sisi tunaenda mfumo mzima. Kwa mlipa yeye mteja anatulipa sisi Ghala, sisi tunaita Bolt automatically na anafanya delivery automatically. Kwa hiyo inarahisisha kumanage zile delivery kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo kiasi kwamba yani anaweza kaa na wateja 100 wamekuja, wanataka bidhaa, wanataka delivery wote, na wote akawahudumia bila kuwa na shida yoyote. Mfumo ni rafiki sana kwa sababu mteja anatuambia sisi wateja wake wako vipi, tutumie Kiingereza, tutumie Kiswanglish, tutumie Kiswahili. Kwa hiyo tunamsetia flow kutokana na yeye mteja alivyo na aina ya wateja wake. Kwa kama mteja wake, wateja wake sana, au kama anataka tuweke lugha zote mbili kwenye mfumo mmoja, nao pia inafanya.
Gharama zikoje?
Gharama mfumo tunakuunga kwa shilingi 25,000 tu kwenye kujiunga. Baada ya hapo ulipe malipo mengine yoyote yale.
Na huu mfumo ni kwa watu ambao wanatumia smartphone ama na wale wengine wanatumia simu nyingine vile vile?
Huu mfumo kwa sasa hivi lazima uwe na at least simu ambayo inaweza ikaingia WhatsApp. Kwa hiyo sio lazima iwe smartphone. Simu yote ambayo inaweza kuingia WhatsApp unaweza kutumia hii simu, huu mfumo wetu. Lakini kwa wateja ni the same thing. Kama mteja akiwa tu na WhatsApp anaweza kanunua kwenye mfumo wako. Na kitu kingine ni kwamba sio lazima mteja anunue kupitia WhatsApp. Huu mfumo pia unakupa mfumo wa mauzo kama POS ambao hata wateja ambao wanakuja kwenye store yako wanataka walipe kwa cash, wanataka walipe kwa simu, kwa banki, unaweza ukamanage mauzo yote kwenye mfumo mmoja. Nasema nini, kwa nini tulianzisha mfumo huu? Sio? Kuanzisha mfumo huu tuliangalia na wafanyabiashara wengi wa Sinza, Kariakoo, Makumbusho. Changamoto zao za WhatsApp, wengi wanalalamika kwamba wanapata wateja wengi ambao wanaweza tu bei, wanaambia nitumie picha lakini hawanunui. Kwa mfumo wetu sisi kuna hizo changamoto, tukaona kama mfumo tunatengeneza mfumo ambao wenyewe unakuwa hauna feelings yenyewe. Ukitumia hata maswali 100 unakujibu vizuri, unakuhudumia vizuri, na pia kama mfanyabiashara wewe unakuwa unaangalia tu kama biashara yako. Kwa mfumo huu tumeutengeneza kutokana na changamoto za wafanyabiashara wengi na Watanzania wengi ambao wanatumia WhatsApp. Kwa in a way kwamba tuwasaidie hata wakifanya ads ya wateja wakija hata 10,000 waweze kuwahudumia kiurahisi, kwa sababu kwa sasa hivi wanapata changamoto kwenye kuhudumia wateja.
Swali la mwisho, kuongea na Watanzania.
Swali la mwisho, ongea na Watanzania faida za kutumia.
Faida za kutumia mfumo huu ni faida kubwa kwa sababu mtu ambaye anatumia mfumo huu anakuwa sasa anaweza kuhudumia wateja wengi zaidi. Kwa hiyo ni mfumo ambao unakufanya uwe Kiswahili kizuri sasa hapo. Formal unasema nini? Rasmi, si ndivyo? Kwa faida za mfumo huu, cha kwanza ni kwamba mfumo huu unakusaidia kwanza uwe rasmi. Kwa sababu wateja wakiingia WhatsApp, unaweza kuwa umelala, uko mbali, uko busy, unashindwa kuwajibu kwa wakati. Kwa mfumo huu wenyewe unaweza kuwa unaongea na wateja, unajibu maswali yao hapo hapo, yani papo hapo bila kusubiria. Na kingine ni kwamba mtu akitaka kulipa, analipa kwa mfumo ambao ni salama kiasi kwamba huwezi kutapeliwa kwa mambo ya lipa namba au kwamba risiti haijafika. Kwa mtu akishalipia tu kwenye mfumo huu automatic anatumia risiti yake, na kama ameomba delivery anaitiwa Bolt hapo hapo. Kwa hiyo ni mfumo ambao ni salama, unafanya uwe rasmi. Na kingine ni kwamba unaweza ukahudumia wateja wengi kwa wakati mmoja.
Habari, kwa majina naitwa Caroline Clement, natokea kwenye kampuni naitwa SimplyTake, tuna trade as Simplify VFD. Leo ni siku nzuri na katika tasnia ya TEHAMA ambao tunaona wenzetu Ghala Wameleta product yao, wamefanya product demo ya kuwaonyesha jinsi wafanyabiashara wanakuwa wanufaika wakubwa katika kufanya biashara mtandaoni ama kidigitali. Na sisi Simplify tukiwa wadau wakubwa ama partners wakubwa wa Ghala, tunamwezesha mfanyabiashara kuuza bidhaa zake, kupata invoices zake na kutoa risiti moja kwa moja kupitia WhatsApp yake. Haina haja ya kuwa na mifumo mbalimbali ama kunavigate katika platform mbalimbali. Ndani ya WhatsApp thread moja unauza, unapata malipo yako na unaweza kucomply na risiti za EFD zote ndani ya kiganjani mwako. Kwa hiyo nawahimiza, kama we ni mfanyabiashara, haijalishi mfanyabiashara mdogo, mkubwa ama wakati, na ungependa kuwa mnufaika mkubwa wa biashara yako kidigitali ama kiganjani, fuatilia page za Ghala Simplify uweze kuteleza ama kutamba kidigitali. Kwa kasi ya teknolojia, tunaona kwamba kampuni mbalimbali zinajikita kutoa mifumo ama platform za kuwawezesha wafanyabiashara, ikiwa ni vijana, ikiwa ni taasisi, ikiwa ni makampuni, kutoa ama kufanya mauzo yao kidigitali kwenye simu zao za mkononi.